Hapa nina marafiki zetu kutoka Uchina. Leo tumekuwa na marafiki zetu kutoka China, na sababu kubwa ya kukutana hapa ni kuweza kujadili mambo machache yanayohusiana na mahusiano yetu ya China katika nafasi yetu ya China na Tanzania, lakini pia China na Afrika. Hawa rafiki zetu wanatoka kwenye wataalamu wabobezi kwenye chama cha kikomunisti cha China ambao wamekuwa marafiki wetu hapa shuleni Mwalimu Julius Nyerere, wakisaidia vyama sita vya ukombozi wa kusini mwa Afrika. Lakini pia tuna mahusiano ya moja kwa moja ya Tanzania na pia kwa Chama cha Mapinduzi ambayo tunaita zile bilateral relations. Na lengo kubwa hapa, kuna mkutano mkubwa ambao utatokea ambao unaitwa FOCAC, ambao unaita Focus on Africa China Relationship, ambao utafanyika mwaka huu. Na wao walichofanya kama rafiki ametaka kutuuliza sisi kwamba je, tunafikiri nini mahitaji yetu sisi ambayo tutaweza kushirikiana na wao kuleta mabadiliko katika nchi zetu, lakini pia nafikiri katika vyama vyetu. Kwa hiyo hapa tumejadiliana, tuna wataalamu kutoka, kwanza wataalamu wetu kutoka China wako wanne ambao wako hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Comrade Dr. Jin. Lakini pia tuna wataalamu wengi hapo kutoka Tanzania ambao wabobezi, nikianzia kutoka hapa kutoka Mwalimu Nyerere Memorial Academy kutoka kule Kigamboni Kivukoni, shule ya siasa zamani, kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wako hapa, na Chuo cha Kikuu cha Dar es Salaam kuna kutoka wale wa kutoka uchumi, kutoka biashara. Lakini tunao wenzetu wa wabobezi wa ESRF wako hapa, tunao kutoka chuo cha diplomasia wako hapa, tunao wenzetu kutoka Open University wako hapa, kutoka mheshimiwa mpigania uhuru huyu mheshimiwa huyu ni mpigania uhuru, naomba watazamaji waangalie bwana huyu alipigana vita Msumbiji. Kwa hiyo damu yetu wa Tanzania tulimwaga tukipigania uhuru wa wenzetu wa Msumbiji, na alikwenda pia Zimbabwe. Hiyo mtafute kwa nafasi yenu mumuulize, naomba apigiwe makofi. Pia tunao kutoka SUA, dada yetu yuko pale. Lakini naomba nishukuru sana sana, nafikiri nimewataja karibu wote. Nafikiri naomba nishukuru sana watu wetu kutoka magazeti, wanahabari. Wanahabari hawa wako wengi kutoka Channel 10, kutoka TBC, kutoka Daily News. Kwa hiyo leo hapa nina hakika taarifa hii itatoka katika vyombo vyetu vya habari vya magazeti, lakini pia katika TV zetu. Na jambo moja ambalo watu wametuuliza, jambo ambalo muhimu sana wametuuliza kwamba je, tunafikiri maeneo gani ya muhimu yatakayotutoa sisi? Na niseme ukweli kwamba ni mara chache rafiki anakuuliza unataka nini. Mara nyingi anakuletea rafiki anakuletea zawadi tu, na ukiletea zawadi upokee tu. Lakini hapa tumepata nafasi nzuri ya sisi kujadili nini tunafikiri tunahitaji kama Watanzania, lakini kama pia Waafrika. Na sisi tunataka kusema kwamba tumefurahi kushukuru, tunakushukuru sana Comrade Jean na timu yako, na hasa tunawashukuru sana CPC, na hasa kwa nafasi ambayo tulionayo sisi shule ya Mwalimu Nyerere hapa tulipo. Hawa wenzetu wa China kupitia chama cha Communist Party ndio wamesaidia kujenga hii shule. Kwa hiyo tunasema asante sana, muendelee kutusaidia. Lakini muendelee kusaidia vyama vyetu sita vya ukombozi wa Kusini mwa Afrika na kusaidia Afrika. China, tukumbushe wenzetu wanaosikiliza, China walikuwa sawa na sisi katika miaka 60. Nini wamefanya kutoka hapo walipo mpaka kufika kuwa namba 2? Hicho ndio jambo la kujifunza sisi. Wenzetu hawa wanaongea rushwa, wanapoongea rushwa hawapepesi macho. Sisi nini kinatushinda kutumia kubadilisha neno rushwa? Tukubaliane kabisa. Tusipotoa mambo mengine makando kando mengine hayo hatutaleta mabadiliko. Basi baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru kila mmoja ambaye yuko hapa. Niseme asante, karibuni tena, karibuni shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere. Na tuseme leo tumeanza kikao cha kwanza cha wataalamu wabobezi. Jamani, mimi ni mwana
Mimi ni kana mstaafu Joseph Simbakalia. Ni leo tumekuwa hapa chuo cha Mwalimu Julius Nyerere na wageni wetu kutoka China wenzetu think tank, au wanasema wataalamu wabobezi, wengine wanasema wataalamu tunduizi. Lakini tulikuwa tunabadilishana mawazo kuhusu uzoefu wao na wametuuliza labda sisi tunafikiri nini unaweza tukafanya kwenye mashirikiano nao, na baadaye tumekuwa na mjadala nini unaweza kujifunza kutoka kwa Wachina. Moja ambalo lilizungumziwa ni swala la uongozi, na waliulizwa swali, nyinyi mnafanya nini kupata viongozi, uchaguzi ambao hauna rushwa? Mimi sidhani kwamba viongozi bora wanapatikana kwenye hilo sanduku la boksi, hapana. Pale ni mnachagua nani katika viongozi bora waongoze. Kwa hiyo la msingi hapa sio kwenda kupiga kura. Mnaweza kama mnapiga kura wote mnaochagua hawafai. Swala kubwa ni malezi, kwamba tunaandaaje vijana ambao baadaye wanakuwa viongozi. Kuna malezi gani ndani ya jamii? Na hilo si la mtu mmoja. Unajua kunaposema kuna rushwa unaweza kulaumu serikali, lakini serikali haitengenezi watu wenye maadili. Wanatakiwa watu wenye maadili waje serikalini. Turudi huko kwenye jamii, kwamba kwenye jamii yetu, je, mtu kama ni mla rushwa lakini anaonekana na gari nzuri, ana nyumba nzuri, jamii inamwangaliaje? Kama anasifiwa, kama kuna motisha ya kuwa na rushwa, ndio utakuwa ni mtindo. Lakini kama haipo, kama mtu hana heshima hiyo, hatafanya. Kwa sababu binadamu baada ya yote, baada ya kila kitu, anatafuta vitu viwili: kupendwa na kuheshimiwa. Kwa hiyo kama hiyo haitampa heshima, hatafanya. Kwa hiyo mimi nadhani tusizungumze sana habari ya utakapoenda kupiga kura. Sisemi kwamba si muhimu, hapana. Ni kwamba watu vijana wanaandaliwaje toka wakiwa wadogo. Mfumo wetu unaandaaje watu, tunachuja namna gani kupata viongozi. Wachina hawa hawana uchaguzi kama wetu tunaofanya, ila wao wanarithishana uongozi kwa marika, na kila rika wana mfumo wa kuwalea na kuangalia vijana gani wana mwelekeo mzuri kwa viongozi, na watakwenda ile kuja kuchagua labda ni mwisho sasa, watu wachache ndio wanaweza, kati yetu labda 20 bora nani ndio unaweza kupiga kura, au katika 100 bora nani. Lakini mtu anaona fulani huyu, basi ataangalia labda sura yake nzuri, labda anaongea vizuri, lakini atajua. Kwa hiyo nadhani wao wana mfumo mzuri mzuri sana wa malezi ya kuandaa viongozi kwa muda mrefu toka wakiwa wadogo. Nadhani hilo moja la kujifunza, kubwa la kujifunza. La pili ni kwamba unajua tunakwenda Ulaya, kwa Marekani, tunaona wenzetu wana maendeleo, wana viwanda, wana majumba, wana vitu vingi ambavyo tunatamani, tunaona vizuri, na kwa kweli ni vizuri, lakini ukienda uchunguze hawalipata wapi? Ukienda hazina ya Uingereza imejaa dhahabu, wameipata wapi? Hakuna mgodi, hawana hata kilo moja dhahabu wanachimba, wametoa wapi? Wamenunua, wameiba? Tuwaulize. Kwa hiyo nchi nyingi za Ulaya ukifuatilia utaona kwamba wametajirika kwa sababu walikwenda nchi za wengine wakachukua kule. Marekani ile unaona wale hao wazungu hawa kule sio kwao, wananchi wapo, ile waliwauaua, wamechukua rasilimali zao, wakachukua watumwa wa Afrika, wamejenga. Lakini China sivyo. China kusema katika historia, China hawajawahi kuvamia nchi ya watu kwenda kuchukua, kwenda kupora ndio wakaendelea. Hapana, Wachina wameendelea kwa jasho lao wenyewe. Kama basi waligeuzana watumwa ni humo humo ndani. Kwa hiyo la kwanza kubwa la kujifunza kwa China ni lile la kujitegemea, kwamba je, mmemaliza nyinyi rasilimali zenu zote mpaka mwende kwa wengine, mpaka mkaombe? Mimi katika historia niliyosoma, labda wenzangu hapo wanaweza kunielimisha, mimi sikuwahi kusikia Waafrika walikwenda nchi nyingine, bara lingine, Marekani wapi, kuomba chakula, kutafuta chakula. Nasoma hata kwenye Biblia wanasema wana wa Israeli kulikuwa na njaa, walikimbilia Misri, ambayo ni Afrika. Kwa hiyo huko nyuma ukirudi katika historia, Afrika ilikuwa inalisha, imelisha watu wamekuja Afrika ili wapone njaa. Sasa mimi inanipa tabu kidogo kwamba leo sisi tunakwenda kuomba chakula au tunaomba msaada wa chakula, na wataalamu wanasema kwamba 60% ya ardhi inayolimika duniani, ya 60 au 66 iko Afrika. Kwa nini tunaomba chakula? Kwa nini tunaimport chakula? Hata isipokuwa vijana, kumbuka kulikuwa na mikate ya Siha, ngano ilikuwa inalimwa huko wilaya ya Mbulu huko na Mbeya, unaweza kalima. Leo nadhani si kama hata kuna kilo moja inatoka huko. Kwa hiyo nadhani kuna hili la kujitegemea. Kujitegemea si lazima kwamba ujitosheleze, lakini kwamba kwanza utumie rasilimali zako kwa uwezo wako wote, alafu ndo angalie nje. Maana pengine inatokea tu kama ilikuja COVID, Kwa mnaagiza mfano ngano kutoka Ukraine haiji kwa sababu kuna vita, au meli haiji kwa sababu ya COVID, basi watu watakosa chakula kwa sababu nyinyi hamlimi, mmeshasahau kulima. Kwa nadhani hili la kujitegemea tungeliamsha tena, kulifundisha tena na watu wajifunze, basi nadhani itatusaidia sana.
Kwa majina naitwa Dr. Rose Mbwete. Ninafanya kazi Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, ni mkurugenzi wa kampasi ya Karume Zanzibar. Katika semina hii nimekuja kama mbobezi, mtaalamu mbobezi, na kutokana na semina ilipokwenda, ninapenda kushauri Watanzania. Kwanza, mahusiano ya Tanzania na China ni ya kihistoria na tunapaswa kuyaenzi. Na katika kuendelea kuwa na kuendelea kama taifa, lazima tuheshimu historia, tutambue tulipotoka, tulipo na tunakoelekea. Kwa sababu miaka ya 60, 70 tulikuwa sawa kimaendeleo na China, lakini tumekuja kuwa tofauti kwa miaka ya karibuni. Wachina wameendelea kukua zaidi kuliko sisi. Wamekuwa wanaheshimu sana historia yao, wameyaenzi yote walioyapitia na wanayatekeleza kwa vitendo. Kama Watanzania tunapaswa kutembea kwa yale ambayo tunayaamini yatatutoa hatua moja kwenda hatua nyingine kimaendeleo. Na mtizamo huu tutembee nao wote kama taifa, kwa maana ya viongozi, sisi ambao ni watendaji, mimi ni mtumishi wa umma, mtendaji, natekeleza yale ambao maamuzi yanafanyika serikalini, lakini pia na watu wa chini kabisa, kwa maana ya vijana na wengine watu wa kawaida. Tutembee na kutekeleza tunayoamini yatatutoa, na tusiishi tu kwa maneno. Yaani tuishi kwa vitendo na kutekeleza yale ambayo ni mazuri. Wachina wamekuwa wanaishi kama sisi miaka 70, lakini nidhamu yao, maamuzi yao wanawafikia kama taifa, wamekuwa wanayatekeleza kuanzia ngazi kubwa kabisa ya maamuzi mpaka chini. Wametembea kwenye njia moja na maamuzi mamoja ambayo yamewafikisha kwenye level nyingine ya kimaendeleo. Kwa sasa hivi Wachina wamekuwa wa pili duniani kiuchumi na wanafanya vizuri katika nyanja zote za uchumi, siasa, teknolojia na mambo yote ya kijamii. Asante.
Naitwa Adam Kihaka, ni mkufunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Leo hapa shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere Kibaha tulikuwa tuna mafunzo au semina ya ushirikiano kati ya China na Afrika, lakini kwa mahususi kabisa ushirikiano wa China na Tanzania. Tumeona kuna mambo mengi ambayo, maeneo mengi ambayo ushirikiano wa China na Tanzania unafanyika, lakini kubwa kabisa ni sisi kama vijana, sisi kama taifa, lipo la kujifunza kwa wenzetu, kuanzia kwenye mabadiliko ya kiuongozi, namna viongozi wetu wanavyotakiwa wafanye na kutenda, lakini pia sio tu hilo, lakini bado kwenye namna ya sisi kama vijana tunavyokuwa na mitazamo, tunavyotazama na kuyaendea maendeleo. Tumeona wenzetu kwa muda mrefu wamekuwa wakiweka jitihada kubwa za kupambana na umaskini, lakini pia kwa mara nyingi wamekuwa wakiwekeza katika sekta ambazo zinagusa maisha ya watu moja kwa moja. Sasa hivi ni vitu ambavyo sisi kama taifa pia inabidi tuviwekee mkazo. Sekta ya kilimo, sekta ya viwanda, na unapozungumzia kilimo maana yake ndio sekta ambayo inapelekea viwanda kuwa hai. Sasa hivi vyote ni sehemu ambazo nitakazowekewa mkazo ili mwisho wa siku angalau taifa liendelee kuwa na maendeleo. Lakini kubwa kabisa ni ukali katika kusimamia maadili ya viongozi, lakini pia ukali katika kuhakikisha kwamba viongozi wanakuwa na nidhamu ya madaraka na nafasi walizopewa, ikiwa pamoja na kusimamia swala zima la rushwa. Tumejifunza kwa wenzetu kwamba China wanavumilia rushwa katika 0%, yani ni zero tolerance of corruption. Sasa sisi kama taifa pia na mahususi vijana tunapaswa kulisimamia hili katika mawanda mapana, kuhakikisha kwamba tunapiga vita rushwa na tunapiga kwa kufanya na kwa maneno, kwa vitendo pia. Lakini kubwa lingine pia nadhani Ile tamaduni ya watu kufanya kazi kwa bidii. Mimi nilikuwa China, tumeona vijana wanavyokuwa wanajituma. Kwa mfano wanaomaliza kidato cha sita, sio wote wanakimbilia kwenda chuo kikuu. Sasa ni mifumo yao ya elimu ambayo tayari wenzetu washaitengeneza. Unavyofika unamaliza high school, wengi wanaenda vocational training au vyuo vya kati vya ufundi. Na baada ya kumaliza vile vyuo, asilimia karibia 80 wanaenda kujiajiri na kuajiri watu wengine. Sasa hivi ni vitu ambavyo sisi kama taifa pia inabidi tuendelee kuvitilia mkazo kwamba lipo wimbi kubwa la vijana wanaomaliza kidato cha sita. Je, wote wanaenda vyuo vikuu au wanaenda kwenye vyuo vya ufundi wakaelimike, wakajifunze ufundi na waweze kujiajiri na kuajiri watu wengine. Kwa ufupi nadhani hivi ni vitu ambavyo tumevizungumza. Asante sana.